Mashabiki wa Kicheche wajue kwamba mimi sitafuti kiki, ninachokimaanisha ni cha ukweli. Ndio maana nikaamua kumtolea Kicheche nyimbo na kuaminisha watu wengine, ila mimi sio mwanamuziki, nimetokea tu kwa ajili ya Kicheche basi.
Kwenye mitandao ya kijamii, na huyu mbele yenu ni yule bibi ambaye anaonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaelezea hisia zake kwa mtu mzima Kicheche. Hadi sasa hivi nimemtafuta kujua kwamba ameshafanikisha lengo lake au bado anaendelea kutafuta. Na sasa hivi bwana, jana tulipata taarifa kwamba Kicheche ameshatua mjini. Yeye bado ana jitihada gani au ni kitu gani ambacho anakitarajia baada ya Kicheche kurudi Tanzania? Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umepoa mwenyewe?
Kinyamwezi.
Dada bwana, kwa kama ndo mtu wa kwanza kukuona au ndo mara yake ya kwanza kukuona, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura Kicheche.
Ashura Kicheche. Yani ili Kicheche limekuja baada ya kuwa na hisia za Kicheche.
Ndio.
Hebu tuambie kwamba sasa hivi umefanya jitihada zote za kumtafuta Kicheche hadi sasa hivi ulipofikia ni wapi?
Yaani nilipofikia bado sioni mwisho, yani mwisho wa hichi kitu, kwa sababu bado naendelea kumsubiri Kicheche na kwa maana hiyo majibu bado sijapata.
Surprise ya kwanza ulionekana ukitembea na bango njiani. Surprise ya pili tumekuja kuona umetoa nyimbo. Watu wameenda mbali sana kusema kwamba wewe ulikuwa unatafuta kiki kwa Kicheche ndio maana umekuja kutoa nyimbo. Hii imekaaje kwako, na ukipata comment kama hii unaweza kuwajibuje watu?
Mimi sitafuti kiki, na pia mziki ni ndo nimeanza kuimba kwa Kicheche kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda na yupo kwenye ndani ya moyo wangu na mtu ambaye nahisia naye, kwa hiyo nimeamua kumtolea mziki.
Mtu anaweza akasema kwamba ulikuwa unatafuta kiki. Tunarudi pale pale kwamba mtu anaweza akasikiliza ile nyimbo. Wewe binafsi umesema kwamba ulikuwa unamwimbia Kicheche, lakini mpenzi msikilizaji au shabiki wa Kicheche au shabiki yako anaweza akasema labda ulikuwa unatafuta attention fulani hivi kwa ajili ya kumtolea kuingia kwenye game la Bongo Flava. Mimi nikuulize tu kwamba wewe kwenye ndoto zako ulikuwa na ndoto ya kuwa mwanamuziki au imekuja tu baada ya kuwa na hisia na Kicheche?
Hapana, mimi nimekuja tu kwa ajili Kicheche nampenda. Ndio.
Na kwa nini uliamua kuimba nyimbo?
Nimemwimbia nyimbo kwa sababu ile nyimbo yote inamhusu Kicheche. Ni mtu ambaye nampenda, ndio maana nikamtolea wimbo.
Na ulihisi kwamba ukimtolea nyimbo inaweza kuwa ni njia rahisi ya kukutana naye?
Hapana, sio sababu, ila ni ujumbe tosha na kuonyesha hisia zangu kwake.
Lakini tayari ulikuwa umeshaenda kwenye vyombo vya habari vikubwa sana, nilikuwa na pale Global ukahojiwa, ni kati ya moja ya chombo cha habari ambacho kinaaminika hapa Tanzania, na baadhi ya media ulienda. Ukuona kwamba kwenda tu kwenye media huenda Kicheche anaweza akapata ujumbe wako, na huenda alikuwa mbali ya kuweza kukujibu, uvumilivu ulikishinda na ukaamua kutoa nyimbo. Hiyo unaiongeleaje kwa upande wako?
Hata we mwenyewe kitu ambacho nakihitaji alafu akiji kwa wakati, lazima uvumilivu ukushinde. Yaani utafanya jitihada yoyote ile ili mradi tu ujumbe umfikie. Mi shida yangu ni Kicheche tu aje aseme chochote ili mi moyo wangu uridhike.
Amerudi sasa, umejipangaje?
Ndiyo karudi, lakini bado na sijabahatika kuonana naye, lakini bado sijakata tamaa. Huenda siku Mungu akatukutanisha hivyo.
Hadi sasa hivi una jitihada gani za kuenda kumuona? Kwa sababu Kicheche ana watu wake wa karibu, ana management. Ushafanya jitihada zote za kwenda kwenye management yake, watu wake wa karibu, kumfuata na kumuelezea hichi kitu?
Ndo hapo nilikuwa napanga nawezaje kumpata na watu wake wa karibu na wapataje. Kwa hiyo ndo naendelea kufuatilia hiyo issue ambayo nawezaje kupata watu wake wa karibu ili niweze kuonana na Kicheche, lakini bado sijafanikisha.
Kwenye akili yangu najiuliza kwamba akitokea Kicheche ndo huyu hapa umekutana naye na umemwelezea shida yako na akakukatia, wote tukao maamuzi yako gani?
Mimi na imani Kicheche hawezi kunikataa.
Kwa nini?
Ndo imani yangu inavyonituma hivyo, kwa nini anikatae sasa?
Na inasemekana kwamba Kicheche ana mke.
Mke sio shida. Na mi mke wake mi anihusu.
Shida ni nini?
Yaani kwanza mi nachojua Kicheche ana mke. Nyewe kwa nini mnamsemea mnasema Kicheche ana mke? Kicheche ana mke. Angesema yeye, sio nyinyi kumsemea.
Kicheche mimi ninavyojua kwamba ana mke na ndoa, na Kicheche ni Mkristo kabisa na ndoa yake ni ya Kikristo. Ikitokea sasa amekwambia kwamba wewe dada stop, usiniongelee kwenye mitandao ya kijamii, sitaki niache mimi na mke wangu, wewe utachukua maamuzi gani?
Na dini sio shida, kwa sababu hata mtu unaweza ukawa na dini ya Kikristo, lakini unaweza ukawa na mke lakini ukawa na mtu mwingine pembeni.
Ikitokea Kicheche amekukataa, utachukua maamuzi gani?
Hawezi kunikataa. Mimi ndo imani yangu ndo ipo hivyo, kwa hiyo hawezi kunikataa. Wewe usiseme kwamba atanikataa, hapana.
Tukiachana na kwanza, idea ya nyimbo ilikuwaje na kitu gani ambacho umekifikiria kwenye kwenda hadi kutoa ile nyimbo?
Nilikaa nilifikiria niwezeje, yani niweze kufanya kitu gani ili kiweze kumfikia Kicheche ajue kwamba mimi namaanisha na kuwaaminisha kwamba mashabiki wa Kicheche wajue kwamba mimi sitafuti kiki, ninachokimaanisha ni cha ukweli. Ndio maana nikaamua kumtolea Kicheche nyimbo na kuaminisha watu wengine. Ila mimi sio mwanamuziki, nimetokea tu kwa ajili ya Kicheche basi.
Sasa ile nyimbo uliandika mwenyewe au kuna mtu alikuandikia?
Sasa hapo tayari unaanza kupeleleza siri za watu.
Hamna, natamani kujua kwanza nini ambacho ulikiwaza kuandika ile nyimbo. Mi kabla hujafanya kitu wago kuna fikra fulani hivi unafikiria ndo uanze kukifanya. Ndio nataka kujua wewe ile nyimbo uliandikiwa au wewe mwenyewe ndo uliandika?
Mimi mwenyewe nimeandika.
Kwa hiyo ni mtunzi vizuri tu.
Lazima kitu ukiwa unakipenda lazima upambane uweze. Yaani kivyovyote vile lazima uweze. Mradi tu ujumbe umfikie mtu ambaye unayempenda.
Toka toa ile nyimbo sasa hivi na muda gani?
Ina siku ya tatu kama sikosei, siku ya tatu ya nne.
Vipi sasa unahisi kwamba tayari ujumbe baada ya kutoa nyimbo ujumbe umeshamfikia au ni bado?
Ushamfikia ila bado labda muda wake wa kujibu. Kwa hiyo ndo tunasubiri majibu yake.
Ukipewa nafasi ya kumuongelea Kicheche utamuongeleaje?
Mimi nitaongelea kwa nafasi yangu, siwezi kumuongelea labda kwa watu ambao wanasema. Mimi nitakachozungumza ni kwamba mimi Kicheche mimi nampenda, hivyo mimi namsubiri, mimi sitaki kujua ana mke au hana, hivyo mimi ninachotaka tu niweze kupata nafasi yake, anipokee na mimi tuyajenge.
Na mtazamaji anaweza akawa anajiuliza kwamba Kicheche umeanza kumfuatilia mwaka gani hadi akaamua kuingia kwenye hisia zako?
Ni muda mrefu sana toka nimeanzaga kumjua, muda mrefu sana.
Tanzania ni kuna makomedian wengi sana ambao wanafanya poa sana, kwa nini akawa Kicheche?
Mimi nafuata hisia. Hisia ndo zinaponipeleka kwa mtu ninayempenda. Huwezi ukaenda kwa mtu tu kwa sababu unajua labda huyu yupo hivi na hivi, hapana. Wapo wengi. Yani ma handsome boy wapo wengi, lakini mimi nimeona Kicheche ndo anayenifaa.
Ni kitu gani ambacho ulikipenda kwa Kicheche?
Ucheshi wake tu.
Kwani hakuna wanaume wacheshi?
Ndo mimi nimemwona Kicheche.
Na kabla ya hapo hujaanza kumpenda Kicheche, ushakuwa kwenye mahusiano?
Hapana. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Nilibahatika kusoma lile bango ambalo ulikuwa unatembea nalo barabarani, nikaona umeandika kwamba umemtunzia bikra Kicheche. Unataka kutuambia kwamba hadi sasa hivi hujawahi kuwa na mahusiano yoyote tangu uzalie hadi sasa hivi?
Hilo ni jibu tayari umeshalijibu, kwa sababu kumbe ni bango umeshaliona, kwa maana hiyo majibu yote we unayo. Na ndo Kicheche ndo anayetakiwa kuja kutoa hiyo bikira yangu.
Wengi wamesema kwamba huyu dada anatafuta kiki kupitia Kicheche kwa sababu amemwona sasa, kwa sababu sasa hivi Kicheche ni mtu ambaye ni maarufu, amepata show, kwa hiyo anataka uingie pale ili uchukue yale maokoto ambayo Kicheche ameyapata kwenye show zake.
Binadamu na huwezi kumzuia binadamu anachokisema. Kwa hiyo wao watasema tu, mimi siwafuatilii. Mimi nachodili na dili na kitu ambacho nimekiwekea nia nacho. Kwa hiyo binadamu huwezi kumzuia kutoa neno lake analojisikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanavyosema waseme, mimi mradi mimi najua kitu changu nachokifanya, nafsi yangu irizike basi. Mimi siwezi kumridhisha binadamu.
Si hatari sana. Huu ni upendo wa dhati kabisa. Hadi sasa hivi una umri gani?
Watanzania wanaweza kawa wanajiuliza mbona anaonekana kama ni binti fulani hivi mkubwa mkubwa, afu anakuambia kwamba bikira yake amemtunzia Kicheche. Wewe una miaka mingapi?
Kwani bikra wanatakiwa wasiwe na bikra wakiwa na labda mtu ambaye ana bikra anatakiwa na miaka mingapi?
Tujibu kwanza, wewe una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Miaka 20. Kwa ajili ya mtandao, kwa ajili ya mtangazaji, mtazamaji, na miaka 20.
Ndio, sasa unacheka nini?
Wewe mwenyewe unacheka kwa sababu naona kama hauna uhakika na kile ambacho unakiongea.
Ndio mimi nimekuambia na miaka 20.
Dada, unajishughulisha na nini hapa mjini?
Biashara.
Biashara gani?
Nauza nguo.
Duka lako kabisa umeajiliwa?
Hayo ni maisha yangu sasa.
Kicheche anaweza akawa anajiuliza kwamba huyu demu anampunga na maokoto au vipi?
Ndo aje anitafute au yani ndo nitakuja kumpa hayo majibu kwamba mimi nafanya biashara gani na gani, lakini nyewe maisha yawahusu nyinyi.
Lakini wewe unamtaka superstar, ndio maana watu wanatamani kujua maisha yako kiundani kwamba huyu yes anamtaka Kicheche, lakini anaishije maisha yake?
Naishi kama watu wengine, nafanya kazi kama watu wengine. Na najihudumia vizuri tu.
Na mjini umekuja mwaka gani?
Mimi nimekuja kumfuata Kicheche. Kabla hajaondoka kwenda Kongo, mimi nimekuja Dar es Salaam.
Kwa kabla Kicheche hajaondoka ulikuwa Dar. Yaani Kicheche ameenda Kongo nadhani amekaa kama miezi miwili kama sikosei, eh?
Kabla hajaondoka sasa, mimi ndo nimefika na yeye kumbe ndo akawa na safari ya kwenda Kongo. Kwa hiyo nikasema nitamsubiri.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hadi sasa hivi Dar umekaa miezi mingapi kwa mfano?
5.
Miezi 5. Kwa Kicheche kabla hajaenda wapi huko Kongo ulikuwepo Dar kitambo sana?
Nilikuwepo na nilikuja kwa ajili yake.
Na Dar ndo mara kwa kwanza kuja, ulikuwa umeshakuja before?
Ni mara yangu ya kwanza.
Na ulivyokuja Dar ulifikia kwa nani?
Kwa dada yangu.
Dada. Lengo lilikuwa kuja kumtafuta Kicheche baada sasa kumkosa Kicheche kwa muda mrefu, ulichukua maamuzi gani?
Maamuzi niliochukua nimebaki Dar kumsubiri, atakaponipa majibu yangu nitarudi nilipokuwa.
Asipokupa?
Kwa nini asinipe? Yaani kila kitu kinawezekana. Yaani hata kama siponijibu leo kesho, lakini ipo siku tu atatoa majibu.
Na dada anajua kwamba ulikuja Dar kwa ajili ya kumfuata Kicheche?
Ndio, hapana. Dadangu mimi si hajui chochote.
Dada yako hajui chochote, wakati kwenye mitandao ya kijamii kila kitu kinaonekana, umetoa nyimbo, umetembea na bango, umefanya interviews nyingi sana, afu nasema dada yako hajui.
Hana simu kubwa.
Na vipi dada, familia yako?
Familia yangu ipo kijijini, wanatumia simu ndogo, kwa hiyo hawawezi kujua kitu kinachoendelea mtandaoni.
Vipi sasa uone kama kujitangaza kwamba unampenda mwanaume ambaye hujawahi kuonana naye wala yeye hakujui inaweza ikakuzibia riziki au inaweza kukuchafulia jina watu wakakuona wewe ni kiluka njia?
Kueleza hisia zako ndo kuruka njia? Siamini hilo. Binadamu yoyote yule ana ruhusa ya kuelezea hisia kwa mtu ambaye anamuhitaji, sio wanaume tu. Hata si wanawake pia tuna nafasi hiyo. Ila tu ni ile mtu kujiwekea hofu. Hivi huyu mtu nikienda kumwambia hivi na hivi atanifikiriaje? Hapana. Inabidi tu ufikishe hisia zako sehemu ambazo unaona hapa ndo furaha yako. Hivyo ndo mimi nilivyochukua maamuzi, sikujali kwamba watu watanijaji vipi kwa sababu ni maisha yangu. Nimeamua kufanya hivyo.
Ashura Kicheche, umetoa nyimbo. Nyimbo yako inakuja kwa jina gani? Tunaomba utuimbie mistari mitatu tu kwa ajili ya Kicheche.
Sina, nakupenda Kicheche.
Tuimbie mistari mitatu kwa ajili ya shabiki wa Kicheche akisikia, na utatuambia inapatikana wapi ili mtu akisikia na anaweza akawa ni balozi wako kumfikishia ujumbe Kicheche.
Sawa. Mrs. Kicheche hapa naongea, naombeni niwaimbie mistari mitatu jamani. Yote nitafanya kwa ajili yako wewe. Nimejaliwa mturinga.
Yes, endelea, umejaliwa.
Okay bwana, kwenye nyimbo bwana kuna mstari mmoja ambao niliusikia pale ambao Kicheche waga anapenda sana kuusemea. Kicheche waga anasema kwamba anapenda wanawake wenye mitulinga, na kwenye ngoma ya huyu bidada bwana huo mstari upo kwamba amejaliwa mtulinga. Mtulinga upo umejaa tu kwenye ngoma.
Upo.
Na kwa nini unasema kwamba una mtulinga?
Si ndo vitu anavyovipenda.
Ukaamua weke kwenye ngoma ile mistari kwamba nimejaliwa mtulinga nini na nini na nini. I say.
Ndio.
Na najua kwamba kwenye kutoa ngoma bwana kuna kuaga na nini ile na hela. Wewe ulitumia kiasi gani kwenye kutoa ngoma yako?
Hata sio hela nyingi.
Shilingi
500,000 tu.
500,000. I say, video inakuja.
Inakuja, ipo njiani.
Vipi ukamwona pale, ukaenda ukamuomba pale Kicheche bwana, ukipata bahati ya kwenda kumuona Kicheche ukamwambia bwana Kicheche, mimi naomba ukae kama video king kwenye ngoma yangu.
Ingependeza zaidi.
Nafasi sasa, nafasi moja umpe maneno mawili matatu Kicheche, huenda akabahatika kuiona hii interview tunaifanya hapa.
Kicheche, najua umerudi Dar es Salaam na mimi pia bado nipo Dar es Salaam na kusubiri. Please, naomba unipokee na naomba pia unipe majibu, kwa sababu unavyoendelea kukaa kimya mimi nakuwa najisikia vibaya. Naomba basi nitolee, unipe hata jibu moja tu nijue wewe ni wangu au umenikataa, na sina imani kwamba unaweza ukanikataa mimi. Hivyo tu, sina mengi, mimi nakusubiri.
Mtu anaweza akawa anahitaji kusikiliza hiyo ngoma yako ya Kicheche. Anaipata kwa njia gani?
Aingie YouTube aandike Ashura Kicheche na kupenda, ataipata ipo YouTube.
Okay bwana, nilikuwa napiga story na bidada hapa Ashura Kicheche, ameweza kuelezea hisia zake kwa Kicheche na ameweza kufunguka vitu vingi sana, na anachodai kwamba amemtolea ngoma Kicheche na kuja kwa jina Nakupenda Kicheche. Ukitaka kusikiliza hiyo ngoma nenda pale YouTube andika Ashura Kicheche, utaweza kuisikiliza, na naamini wewe unaweza kuwa balozi mzuri kuifikisha hiyo ngoma kwa muhusika. Oya, usisahau kusubscribe channel yetu ya Simulizi.